Na utajiridhisha na haya ambayo neno la Mungu linasema. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 na 5, neno la Mungu linasema upendo huvumilia, hufadhili. Anasema tena upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu. Anamaliza mstari wa 5 kwa kusema hauhesabu mabaya. Bwana Yesu, libariki neno hili. Kupitia neno hili bariki watoto wako hawa. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Mtu anisaidie kusema amen. Kanisa sema amen. Unaposema amina ni kusema iwe hivyo. Kwa tafsiri nyingine ya neno amina ni kusema iwe hivyo. Kwa hiyo nikisema sema amen, uwe unasema tu, maana yake unasema hayo tuliyoyaomba yawe hivyo. Nataka kuzungumza kwa dakika chache kwa habari ya upendo. Ili ndoa itokee, kinachosukuma ndoa kutokea ni kitu kinaitwa upendo. Na upendo ni asili ya Mungu. Mungu ni pendo. Umewahi kusikia wimbo mmoja unasema Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Umewahi kusikia wimbo huo? Mbona kama hamjawahi kusikia? Hebu tujaribishe tena. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo. So kama kinachosukuma kwenda kwenye ndoa ni upendo, maana yake Mungu ndiyo asili ya huo upendo, na Mungu amewaheshimu. Leo imetokea. Natamani mjue ya kwamba kiwango hiki mlichofikia leo ni maombi ya mamilioni na mamilioni na mamilioni ya watu wanatamani wafike kwenye hatua hii. So sio kitu kidogo. Haleluya. Ili mtu afike kwenye ndoa takatifu, viko viwango ni lazima avuke. Waulize waliofunga ndoa takatifu wakuambie. Ziko familia mpaka zinazeeka hamna kitu kinaitwa ndoa takatifu. Wanavutana tu, wanakutana tu, maisha yanaanza yanaendelea, hamna ndoa takatifu kwenye ukoo wao. Kwa nini? Kwa sababu yako mapepo yanaozuia ndoa takatifu katikati ya familia. Yako majini yamekuwa assigned kwenye maisha ya watu ili kitu kinaitwa ndoa takatifu kisitokee. So ukiona watu wanafika hatua hii, usifikiri ni kitu cha mchezo. Ndio maana tunakuwaga na vibe, tunacheza, tunashangilia kwa sababu tumemshinda adui muharibifu ambaye asingefurahi kuona kuna ndoa takatifu. Hebu washindi wa tukio hili, familia za upande wote wa kike na wa kiume, wawe wa kwanza kumshangilia Yesu, maana hayo mapepo yameshindwa kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Haleluya. Nimeona familia nyingi hazijawahi kutoa watoto wafike kwenye level hii. Leo tunapoona haya yametokea kwenye familia zenu, tunamshukuru Mungu. Tukikaa hapa tunaangalia, nilikuwa nafuatilia sensa, nawaambiaga mara nyingi neno hili. Nilikuwa naangalia kwenye idadi ya sensa wanawake, hiyo sensa iliyopita wako milioni 31,687,990 wanawake nchi hii, milioni 31.
Wanaume wako milioni 30,530,130. Katikati ya watu hawa wako wachawi umu, katikati ya hawa watu wako waomba mabaya umu, waabudu mapepo, waabudu mizimu wako umu. Na moja ya assignment zao ni kuzuia watoto wa baadhi ya familia wasifike kwenye hatua ya kitu kinaitwa ndoa takatifu. Leo sifa na utukufu zimrudie Jehova, maana kila mishale iliyorushwa ya uharibifu kwa Adamu na Lucy haijafanikiwa. Mtu aseme amen. Now, kati ya wanawake milioni 31, mwanangu umemuelewa Lucy. Pigia Yesu makofi. Kati ya wanawake milioni 31, huyu ndio peace kuliko wote. Hiyo haina mjadala mwanangu. Leo umegonga muhuri hapa, ndio imetoka. Mwanangu Lucy, kati ya mahandsome boy waliozaliwa kwenye ardhi ya Tanzania milioni 30, chuma hiki hapa. Sema mwamba huyo hapa. Haleluya. Hiyo haina kupindua, haina AKA. Mungu amewakutanisha, alafu nyinyi wote vijana. Mungu ameruhusu muoane. Vijana mna nguvu. Sisi tunatamani kuona mwanangu Adamu tukifanya ziara za kushtukiza nyumbani mwenu, tumuone mwanangu Lucy ana afya hii na kuendelea, aendelee kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Yako mapepo ambayo kazi yake ni kuzuia ndoa, yakishindwa yanaanza kuleta show kwenye maisha hayo ya ndoa. Ndiyo maana ukiangalia kwenye hichi kitabu tulichosoma, kitabu hiki cha Wakorinto hapa, anazungumza kwa habari ya upendo huvumilia. Mnaingia kwenye life ya kuvumiliana. Mwanangu Lucy, ni lazima uingie kwenye maisha ya kumvumilia Adamu, Adamu umvumilie Lucy. Yakiweko mapungufu, Biblia inasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Chukulianeni. Haujamuoa malaika wala yeye hajaolewa na malaika. Mapungufu yapo, lakini tunaenda kufunika mapungufu ya mwenzio ili hiyo ndoa iwe ina matokeo mema. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa nikiwa kwenye shughuli za UMC nikapata nafasi ya kuwa MC kwenye jubilee ya miaka 50 ya ndoa ya wazee wangu fulani hivi huko Mwanza, matajiri kabisa. Wakanipa hela ndefu, njoo uwe MC. Nikaenda. Nilipofika pale naona wale wazee wanavyoingia ni wazee. Can you imagine? Ndoa wanasherehekea miaka 50. Ukichukulia walioana na miaka mingapi, you can imagine walikuwa ni vikongwe wazee. Wameingia pale, inapigwa neema, nyimbo ya Neema Gospel wale. Ile sijui Shalom nini ile. Wanaingia hivi wazee, hatua hazi, mguu haufanyi hivi. Wanafanya kuburuza hivi miguu. 50 wameikata kwenye ndoa. And guess what? Wakati tuko hapa tunaendelea na hilo tukio la ndoa, mimi nikasema sasa ni wakati wa wazazi wetu kulishana keki. Kumbe kabibi kalikuwa kamechagua staili ya kumlisha keki babu. Babu haitaki hiyo style. Nafikiri kwa kuangalia tu utafikiri babu alikataa kutoka nyumbani hiyo style. Bibi alivyoona nyomi ya watu akaikumbushia hiyo style ambayo babu alikataa kuacha wanuniane. Yaani miaka 50 hapo hapo kwenye tukio wamezingua. Nasema walishana keki, naona hamna tukio linalofanyika. Kumbe bibi amemind kwa sababu babu alikataa hizi asimlishe. Nasema sasa ni zamu ya mama yetu kumlisha baba, kabibi kamenyosha mikono. Sasa mimi kichwani nikawa najifunza kitu cha tofauti. Nasema miaka 50 hao washua bado wanazinguana. Kumbe mnaoana leo, nyinyi sio malaika. Kuzinguana kupo, lakini kuzinguana hakumalizi safari ya ndoa. Biblia inasema ikiweko hasira, kabla jua lizame, hasira imalizike. Tukikosana asubuhi, usiku mama ukiambiwa geukia huku usiseme bado nina hasira, haihusiani. According to the Bible, hasira Jua linavyozama, biashara imeishia hapo. Waulize waliooana miaka mingi. Tuache huko mbali, wengine watasema ni watakatifu sana. Niulizeni mimi na mama askofu. Kuna watu wafikiri si malaika. Tunazinguana. Na mimi wife anajua kanuni. Nikimaindi sisemi. Haleluya. Sisemi. Lakini nahesabiaga masaa. Najua jua linakaribia kuzama. Nisije nikamkosea mshua. Jua linakaribia kuzama. Nikiona linakaribia kuzama natafuta sababu. Sio kwa kucheka cheka, natafuta sababu kwa nimekuja tita, ila najua naanza kutengeneza vitu. Mwanaume lazima uwe na mbinu. Adamu, lazima uwe na mbinu. Sisi sio wepesi, lakini kwa sababu ya kufuata utaratibu wa kimungu unajilainisha. Kuna wakulia makauzu lakini wanaendelea na ndoa miaka mingi, wanashukaga. Umenielewa mwanangu? Mwanangu Lucy, umenielewa? Tusione Adamu amekonda kutokea hapa. Yaani hapa tuone anaendelea kunawiri. Ngoja nikuoneshe hili andiko hapa kwenye Biblia. Maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Mstari wa 10. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake. Anasema lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, maana hana mwingine wa kumuinua. I love this passage. Mstari wa 11. I love this scripture. Anasema nini? Anasema tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata joto. Haleluya. Walio, haleluya. Mambo ya baridi, Iringa kuna baridi, Makete kuna baridi, kwa masingo. Sio kwa waliooa. Anasema hapa Mhubiri 4 mstari wa 11, anasema tena wawili wakilala pamoja hapo watapata moto. Hujaoa, ukilala ambaye hujaoa ni kama umeilaza korosho kitandani. Unajua korosho ilivyokaa? Korosho imejikunja hivi, unajua ndio watu ambao hawajaoa. Unapataje joto? According to Mhubiri, sio mimi, Biblia. Kuna mtu anafikiri siko rohoni. Ni mimi nimeandika Biblia? Tufanye mimi ndio nimeandika hapo, si ndio? Kwa kitabu cha Mhubiri kimeandikwa na Masanja. Kuna watu mpo rohoni kuliko maandiko. Hapana, hiyo kwa jina hilo neno nakutakiwa. Ni mimi nimesema, ni Biblia. Yaani wewe unafikiri watu wamevuviwa kusema haya maandiko kibola mradi? Kuna mtu anapaswa kufundishika. Ndoa ni paradiso. Ndoa sio pingu za maisha. Mimi I don't love hii neno pingu. Nawaambia mara zote. Ndoa ni bustani. Ili tu survive kwenye hizi ndoa ni lazima tujifunze kumpiga adui. Kwa hiyo mama, lazima uijue password ya Instagram na Facebook. Mwanangu, ijue password ya Instagram na Facebook. Biblia inasema nyinyi mnafanyika kuwa mwili mmoja. Haleluya. Kuna mtu anaguna kwa pastor hiyo bado. Sikiliza, ili upate amani. Unajua akili za kitoto zinawazaga kwamba kwa sababu mimi na Instagram nikiwa na mchepuko tuna chat nao Instagram. Unamchezea mwanadamu wewe. Yaani unafikiri utamdhibiti mtu kwa kuwa na password? Anaweza weka mapassword yote hapa akiwa na tukio linakuweko tu tukio. Niliona watu wanapeana namba kwa ishara. Mtu anafanya yani 2 4 5 4 tena 5. Yaani anafanya kama anaimba. Ujue moja moja moja. We uko hapo uko rohoni. Shuka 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 shuka. Watu wameshachukua namba. Shuka shuka shuka.